Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Oya Masela eh. Bana, unaambiwa mambo yamekuwa burudani kinomanoma. Nimekuja na mzuka mkubwa kwa sababu story hii hapa ya Harmonize pamoja na Briana TZ imeweza kuwa story moja kubwa sana ambayo kiukweli imeweza kuwachanganya wengi. Bana, wabongo najua huwa wakosai kabisa ya kuweza kuzungumza mara punde tu wanapokuwa wanaona jambo jipya limeweza kujitokeza. Sasa ikumbukwe leo ni siku ambayo kwanza imebeba matukio mawili ambayo matukio hayo ni makubwa in town. Moja ya tukio ni Hamisa Mobetto kuweza kutua Dar es Salaam. Kuna watu wamesema bwana Hamisa kapewa talaka huko, mbona anakaraka na kwaje? Anyway, lakini tukio lingine bana ni la kumhusu Harmonize kutoa Bongo pamoja na mrembo wake Briana TZ. Hii ndio ambayo nimekuletea kwa muda huu hapa uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea mara tu baada ya kuweza kupiga maselfie bana, mambo ambayo yanaendelea unaambia ni mambo ya kikubwa zaidi. Siku zote bana, unapokuwa katika mahusiano na haswa kwa mtu ambaye kidogo ni tofauti rangi, kacha na vitu vingine, kuna vitu ambavyo vinaweza vikadukuliwa na unaweza kusema vikatafsiriwa kwa utofauti zaidi, lakini pia kwa muonekano au mtazamo wa haraka mtu unaweza ukaleta maana fulani. Sasa hili jambo ambalo Harmonize na Briana TZ ambalo wameweza kulifanya bana, limeweza kuzua balaa kubwa sana. Konde Gang naweza nikasema wapo moto sana kwa sasa kutokana na the way ambavyo kiki wanajua kuzitengeneza. Hii hapa ni kubwa sana, utaipata kupitia hapa King Po TV right now. Kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa mambo. Hali imekuwa ni ya kuchangamsha akili, ubongo, pia fikra lazima ziweze kukaa poa kwa hili ambalo Harmonize na Briana TZ wameweza kulifanya. Sasa issue kubwa leo ni siku ambayo Harmonize pamoja na Briana TZ wameweza kutua katika ardhi ya Dar es Salaam kutoka Dubai, tunajua hilo, na ikumbuke kwamba kwa siku ya leo ni siku ya Ibra coming home. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya meneja ambaye naweza nikasema ni meneja wa Harmonize, aliweza kufanyiwa interview na kuweza kuuliza swali kwamba vipi kuhusiana na Harmonize, atakuja kweli katika show ya Ibra. Ikumbuke kwamba mpaka sasa crew nzima ya Konde Gang ipo Mtwara, si unajua eh? Sasa ukienda pale Konde Gang HQ utakutana na walinzi tu, alafu anaga habari na mtu. Sasa ujichanganye uone. Bana, hii ina maana kwamba Konde Gang family wote kwa sasa wako kule Mtwara kwa ajili ya kuweza kumsindikiza Ibra katika show yake, na mpaka sasa unaambiwa mambo yamekuwa ni makubwa kweli kweli, wasanii wana perform vyema na kila kitu kinaenda sawa kabisa, hakuna cha matatizo yoyote yoyote, au sio? Lakini kikubwa tu namshukuru Mwenyezi Mungu sababu Harmonize amezidi kuonesha moyo wa kuthubutu, lakini pia kuonesha ukakamavu na umwamba mpaka kuweza kumsimamisha Ibra, na leo hii anafanya show na ana wasanii ambao wameweza kumsindikiza. Ni jambo kubwa sana ambalo linapaswa kuweza kupewa pongezi kubwa sana. Sasa kwa upande wa Harmonize bana, ameweza kutua Bongo, na jambo kubwa pia ambalo limeweza kujitokeza ni mara tu baada ya kuweza kuonekana Briana TZ. Sasa tunajua bwana, na kama ambavyo nakwambia meneja kwamba aliweza kuzungumza kwamba Harmonize na Briana TZ watakuwa kama vile surprise naweza nikasema pale Mtwara, unajua japo Ibra kupitia zile cover za watu ambao watahusika alionekana pia Ibra, so special watu fulani hivi wameweza kuandaliwa ni pamoja na Briana TZ. Ukimwangalia vizuri Briana ni mrembo fulani hivi ambaye Of course kwa upande wa Sara TZ, Sara TZ kidogo katika upande wa face anaweza akasubiri, lakini kwa sasa ukimwangalia Sara TZ bana, naye ana shape hivi la kumkomesha Makonde, alafu Makonde sana anapenda mashepo. Sasa ni kama mambo amezidi kumtawala kichwa. Harmonize ameweza kuzama deeply katika penzi la mrembo Briana TZ. Kuna wabongo ambao waliweza kufanikiwa kuweza kuzungumza na Briana TZ kwa machache tu, lakini kwa haraka haraka inaonyesha wazi kwamba Briana TZ ni moja kati ya wanadada ambao wana respect sana, lakini pia huenda Harmonize ameweza kumfunza kwamba bana, kifika bongo bana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kwa lazima uweze kuzingatia, na hivyo ndivyo ambavyo inakuaga siku zote. Hata wewe hapo kama una mpenzi wako lazima uweze kumtreat na kuweza kumpa elimu, yani unamtreat vyema kama mpenzi, lakini pia unampa fundisho za hapa na pale, funzo za hapa na pale, elimu ya hapa na pale, mradi aweze kukaa vile ambavyo wewe unataka kuweza kuona vile ambavyo moyo unaridhika. Sasa Briana TZ ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuwapokea Watanzania kutokana na the way ambavyo kwanza alivyotua tu pale viwanja vya ndege vya kimataifa vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi imeonekana kabisa wazi Briana TZ aliweza kuonyesha moyo mkubwa sana kuweza kuwapokea Watanzania. So Watanzania bana, shemeji katupokea vyema kutokana na the way ambavyo hajaleta nyodo, hajataka kuleta mambo mengi, la kaweza ku appreciate na kaweza kukubali kweli kweli. Sasa leo bana, naweza nikasema ni siku ambayo pengine kwa mara ya kwanza Harmonize pamoja na Briana TZ watakuwa pamoja. Yani kutokea muda huu hapa mpaka asubuhi watakuwa pamoja, na ikizingatiwa kwamba siku hii ya leo itakuwa ni kama kukesha, kwa sababu show ya Ibra lazima tena mpaka majogoo, sababu muda fulani ya kupumzika lazima waweze kwa pamoja, na sasa tayari ni wapenzi, basi sio jambo la kushangaza sana, ila kuna watu tu bana wameleta vistori vya hapa na pale vile vya ukorofi ukorofi, lakini haina budi kuweza kukubaliana na kila hali, maana siku zote bana mapenzi huwa yana mwanzo na yana mwisho pia. Hata kama hamtoachana kwa mioyo yenu, basi kifo kinaweza kikawatenganisha kwa namna moja ama nyingine, lakini yote yote ni kuzidi kuombeana mema. Leo ni hiyo issue tu ya Harmonize kuweza kutua Bongo pamoja na Briana TZ na kupokelewa vyema kabisa, lakini pia Briana TZ kuweza kuwapokea Watanzania vyema kabisa. Hamna mambo fulani ya kulingalinga nini, ameweza kuweka pembeni na ameweza kuonyesha moyo mkubwa sana. Jambo zito, jambo zuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Harmonize yuko fresh, Harmonize anapambana kama vile ambavyo yeye mwenyewe aliweza kujiwekea dhamira ama dhumuni, nia, malengo kama ambavyo alikuwa hapo before na kuweza kuzungumza mawili matatu kwamba baadaye lazima aoneshe umwamba wake, na saizi kweli bana anaonesha umwamba wake. Bana, una nafasi ya kuweza kucomment hapo chini. Hebu niambie kwa upande wako wewe, Briana TZ umempokeaje kama shemeji kutoka kwa Harmonize? Na kwako wewe mdada, niambie Briana TZ umempokeaje kama wifi kwa Harmonize? Basi lolote lile, angusha comment zako hapo chini, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na kupenda sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki sana, asante, na endelea kufuatilia King Po TV, the best quality.